Dini ni nasaha.
Mtazamaji wa BABDEO MILADU Online TV, bila shaka kila mwaka huwa tunasherehekea Eid, lakini inawezekana Waislamu wengi hawafahamu ni njia ipi sahihi na nzuri ya kusherehekea Eid al-Fitri. Leo kupitia BABDEO MILADU Online TV nataka tukamsikilize Fadilatu Sheikh atueleze hasa ni njia ipi nzuri na sahihi za kusherehekea Eid al-Fitri. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namna nzuri ya kusherehekea Eid al-Fitri, kwa kuwa ni sikukuu ambayo iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sikukuu yetu sisi Waislamu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli qaumin eidan wa hadha eiduna, kwamba kila watu wana sikukuu zao na hii leo ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kama sikukuu yetu, sikukuu iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tusherehekee ndani ya mipaka ya kisheria. Tusherehekee ndani ya mipaka ya kisheria kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme, kila mtawala, kila rais ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo aliyoyaharamisha. Idhan tusherehekee Eid al-Fitri ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusije kuyafanya yale ambayo aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika sikukuu kama hii ya leo ya Eid al-Fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kauli nyingine inasema kwamba si kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya mmoja kati ya wanawazuoni, man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu fi yawmi al-Wa'id, kwamba mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu ya Eid kama hivi Eid al-Fitri au Eid al-Hajj, fakaannama asahu fi yawmi al-Wa'id, basi ni kama vile amemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Yani siku ya Kiyama ile watu wamesimamishwa mbele ya Mola wao, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao aliye mlezi. Ndipo wewe unatenda dhambi siku ile, utakuwa ni mtu wa hatari sana na ni mtu wa ajabu kweli kweli. Sasa kufananishwa huku ni kufananishwa na uzito wa siku ya Idi, kwamba ni lazima tusherehekee ndani ya mipaka, tusimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kusameheana. Silatul arham, ndugu na jamaa watembeleane na wasameheane. Hii ndiyo baraka ya Eid, tusherehekee kwa namna inayofaa, lakini pia kuwakumbuka mayatima, wajane, wagonjwa, watu wasiojiweza, tuwatembelee katika maeneo yao. Kufanya hivi ni baraka kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie.